Wewe ukienda kupatiana, mimi sijasikia wameitisha pesa, lakini wewe ukipatiana ati pesa, udanganywe na watu huko nje. Mwambie watu wetu huko nje, mtu akidanganyana apatiane pesa, si ni shauri yake? Na hakuna pesa, hakuna kazi ya kununua Machakos. Number one, you're struggling. Ukitafuta pesa si wewe ndio uko mwisho. Ukitafuta kazi si uko mwisho. Alafu unaambiwa ulipe pesa ndio upatiwe kazi. I've told chairman and I want to thank you, chairman. Hiyo maneno mimi sitaki kusikia. And we agreed. Mimi wale walikuwa wanafanya hivyo tunawajua na tumeanza kuwafanya hivi. Tunaelewana? Because if you come to us for work, wewe umefika mwisho wa dunia. Alafu unaenda unaambiwa chukua loan upatie mtu. Hiyo kazi umepata, hiyo loan utalipa miaka ngapi? Will you even enjoy your work? Yes, na sisi kama binadamu lazima tukuwe na program. Ndio nimeingia hapa, I'll be promoted, I'll be trained, I will be put in the right position that I should be. Can you imagine I found a lawyer being a garbage collection supervisor? Speaking, is that right? Na unajua kuna wengi wamewekwa kwa zile kazi sio zao. I have made it very clear. The board is here, your minister is here. Kila mtu awekwe kwa ile kazi alisomea. Kila mtu awekwe hapo. I'll just give you an example. I have very good ECD teachers. Wengine ameenda kuwekwa kama village manager. Hiyo atanisaidia aje? Mtu wa ECD ako na diploma na anawekwa kama village manager. Si ako supposed kuwa kwa darasa akinisomeshea watoto? We are going to change that now. Kila mtu awekwe mahali ako supposed kufanya nini? Kuwekwa. Kuambia kama wafanyikazi wa county, we are going to work professionally. Tunaelewana? Kama ni wakati wa promotion, sio lazima ujue governor, sio lazima ujue chief officer, sio lazima ujue director. The law is very clear after 3 years. Tunaelewana? And things will be done that way. Nimekuja hapa, nimekuta, which year was that?
2022, Your Excellency.
2022. Can you imagine? Because some people knew, some people, they were even put and promoted in places that they should not be. Na wale wamesoma, wako na hizo vitu wamewachwa chini. Is that right? Na nikifanya correction mnasema mama ni mbaya. Am I supposed to correct the wrongs or not? Should mama correct them? Si nyinyi wote ni watoto wangu? When I look at you here, I don't care where you come from. What I can see is just the face of Christ. Wacheni mimi nifanye kazi yangu bwana. Ile ninaona hapa ni sura ya Yesu. Na Yesu anataka wana na Mwenyezi Mungu anataka watu wake wafanye nini? Wote waangaliwe nini? Vizuri. Na ile ingine nilikuta hapa ni fitina mingi. Fitina. Wewe unataka promotion unakuja kuharibia ule mwingine. Unataka promotion unakuja. Mimi nimeambia hao watu wangu hapa. Si ni hao wako hapa? Maneno ya fitina staki. Staki. I don't have a favorite. All of you are my favorite. It is very wrong. Mtu kwa sababu tu anataka promotion, anakuja anaweka yule mwingine chini ndio yeye apate nini? God, I have learned a lot. I have heard the cries of many employees who have gone for up to 10 years without a promotion. Hakuna kitu inanikulaga kwa kichwa kama hiyo. Hata yule wa kufagia. Kama mko na unionist, yule mkubwa ni mimi. Because me, I want the best for you guys. Tunaelewana? I am your first defender and I have to defend you according to the law. Nikifanya kitu na nipange mahesabu, kitu inakuwa na stability. Hakuna nifanye leo na kesho mnakosa mishahara. Will that make sense? So it's better for me to do things properly. That is very key. We have to train our staff, and it is you in your department.
Hawa watu wako wako kwa department yako, hata kama uko supervisor, walitrainiwa lini? Wewe uli raise requisition lini kupatia director ama chief officer watu wako watrainiwe? You see, it's about huyu supervisor, si ndio? Hata direct, fine, angalia kutoka juu. Hata wale wako chini, they should bring their demands. But since also you guys, the directors, are here and everybody, it's always good to look back. When I was a director in this department, I had this number of people trained. I made them more efficient and effective in their work. Mimi niletewe request, muniweke pressure ya kutafuta pesa na mimi niwaeke pressure, si ndio? Let us have the request. Let us know what everybody needs, even a sweeper. I came into a county, I found that I had no structures. Yes, it has taken me time to try and have structures, but I thank God now we are somewhere. At least we can work in a sober way, because without having the HR manuals, which are our constitution, then we are not able to move as a county. I found workers here that did not know whether they are going left or right. Some had stayed for more than 10 years without promotion. Others, since they joined from the council time, have never been promoted. And I found that very unfair, because when you get employed, you get employed to progress in life. You don't go looking for work to stagnate from where you started from. The first cry I had was from the doctors, and it was genuine. And I did what I could do because I promised the governor that I would do it, and I kept my promise.